Audhu billahi samiin alim mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye katumwa kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa sihru sha'ri, uchawi wa nywele. Uchawi wa nywele unaweza kuleta athari mbaya katika afya na mwili wa mwanadamu. Wapo ndugu zetu waliopatwa na maradhi ya uchawi kwa sababu ya nywele zao, labda kalala kaamka kakuta nywele zimechukuliwa tu, ghafla nywele zimechukuliwa, anabaki anashangaa hizi nywele zimeenda wapi? Lakini tayari wakali wa hizo kazi washakwisha kuzichukua, na wengine wakachukuliwa nywele zao kwenye vishanuo vyao wanavyochania nywele zao. Na ieleweke, mchawi ndiyo kawaida yake, ili aweze kukuroga ni lazima apate kile kinachoendana na wewe, na atakapokipata pia ana khiari yake ya nini, ana makusudio yake anayokusudia. Yani wewe uliyechukuliwa nywele uwe katika hali zipi? Uwe katika hali ya maradhi au ya nuksi, mikosi, kuto kupata, kuto kufanikiwa, kuto kuongokewa, kuto kuwa na nuru, yani vyovyote vile atakavyo. Almradi sasa ni makasidi yake, anataka nini kwako. Na katika hili tunapata kujifunza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipopatwa na maradhi haya mazito, maradhi ya kichawi, kwamba alirogwa na bwana mmoja anaitwa Labid bin Asam. Huyu bwana ni bwana Myahudi, inasemwa na baadhi ya wanawazuoni ya kwamba aliahidiwa kupewa posho dinari 40 kwamba akifanikisha kumroga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atalipwa malipo hayo. Sasa na huyu bwana ili aweze kufanikisha hilo nayo katika baadhi ya mapokezi anasema alienda kuomba nywele za Bwana Mtume kwa kijana aliyekuwa ni mfanyakazi ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yule kijana akampatia zile nywele, lakini akampatia kishanuo chote kwa pamoja ambacho chenye kuwa na nywele ambazo mtu kawaida unapochana nywele kuna zile nywele zinazokatikia kwenye zile mushtahu zile. Kwa hiyo Labid akaenda kuroga na kweli uchawi ukampata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume kurogwa haina maana kwamba mtume ni mnyonge. Mtume sallallahu alaihi wasallam kurogwa Muhammad haina maana kwamba ni dhaifu, la hasha, bali ameweza kurogwa ili iwe ni fundisho kwetu sisi. Ndio maana Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Imekuwa kwenu kwa mtume wenu wa Mwenyezi Mungu ni kiigilizo kilichokuwa chema. Kwa ni Allah Mwenyezi Mungu alitaka tupate mafunzo kupitia vitendo kwa yale yatakayotokea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli akarogeka kwa kutumikishwa nywele zake na kishanuo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaugua maradhi kwelikweli eh. Na mwenye ndio ikawa sababu ya kushuka sura mbili hizo muawadhatain, zile qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, ndio ziwe tiba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa hivyo mtukufu wa daraja akapatwa na hili, maana yake na hata na wewe utapatwa na tatizo hilo la kurogwa kutumika nywele zako. Sasa ni kwa namna gani basi tutaweza kujitambua ya kwamba tumerogwa uchawi wa nywele? Na dawa zake pia hapa sisi tunazo, tumekwisha kuziandaa kabisa, inaitwa uchawi wa nywele. Nitakupatia popote pale ulipo na itaenda kukufaa kwa idhini yake Rahmani, inshallah. Twasema ima mtu ambaye aliyerogwa uchawi wa nywele awe anapata maumivu makali sana katika baadhi ya viungo vyake ndani ya mwili wake eh? Au dalili ya pili, mtu aliyerogwa uchawi kwa sababu ya kutumika nywele zake, imma an yahdutha shalal lihadhihi aladal, imma itokelezee yahdutha shalala ile shalalu ile, an yahdutha shalalu ile ikatokelezea nini shalal ile stroke yani mtu akapata stroke na ya viungo, edha ni mkono, mbavu au mguu mmoja na kadhalika, kwa sababu tu zimetumika nywele zake kwa kurogewa. Kwa pia tunaweza kupata kuona moja katika hii dalili ya kwamba mambo haya ya kupooza, kumbe kuna kupooza kwa kibiolojia, kisayansi, maradhi ya kawaida ambayo tumekwisha zoea, lakini pia wapo ambao wamepooza viungo vyao kwa sababu ya kurogwa. Tena moja ya kuroga kwenyewe ni matumizi ya nywele za mhusika, na hapo sasa kupooza huko kukawa kuna sambaa kutoka kiungo hadi kiungo chengine. Ama dalili ya tatu ya mtu aliyerogwa uchawi kwa kutumika nywele zake mwenyewe, asema imma shalalu kuliyi lbadan, ima mchawi aliyemroga huyu akaenda aliyerogwa akapata shalal ile kupooza mwili mzima akapooza. Kumbe badala ya kumpatia mgonjwa dawa za stroke ile ya kisayansi, kumbe tungempatia dawa ya uchawi wa nywele, angeenda kupona hiyo stroke yake, kwa sababu si stroke ya kawaida hiyo. Dalili ya nne ya mtu aliyepatwa na tatizo la uchawi wa nywele, karogwa kwa kutumika nywele zake, anasema ima mtu huyu akapoteza uwezo wa hawasi zake, akapoteza uwezo wa hawasi zake ambazo hawasi za mwanadamu sema ni tano, yani zinazotengeneza hisia, au sivyo? Kwamba kusikia samaa, yani yale masikio tuseme, yani basar macho, na ile shamu kunusa kwa kutumia pua, adhauqu kuonja kwa kutumia ulimi, allamsu kugusa kwa kutumia vidole. Sasa hizi hisia hizi hawasi zinaweza zikafa, kwa maana kwamba masikio yake ni mazima, Masikio yake ni mazima lakini hasikii. Ndipo pale anapimwa masikio, vipimo vinarudisha majibu kwamba masikio yake huyu ni mazima, lakini mwenyewe sasa mhusika anasema mi masikio yangu si mazima kwa sababu sisikii. Sasa hapo utajiuliza, tumkubali nani? Tukubali vipimo kwamba huyu anatudanganya, anasema masikio yake mazima wakati kumbe anasema anatuambia masikio yake ni mabovu, kumbe ni mazima. Au tumkubali huyu mgonjwa anasema masikio yangu ni magonjwa na tuache kuamini vipimo? Lakini pia katika hizo hawasi kuna basar, macho haya, aini, kuona. Macho yake mtu ni mazima, ni mazima kabisa, na vipimo pengine akapima macho yake kama macho yako hayana shida, lakini mwenyewe mgonjwa anasema macho yangu yana shida, mimi sioni. Sasa tuamini nani? Tumwamini mgonjwa au tuamini vipimo? Lakini hawasi nyingine ni shamu, kunusa. Yupo mtu anakuambia mimi sisikia hata harufu nzuri wala harufu mbaya, yaani pua haisensi chochote katika hali za namna hiyo. Lakini dhauq, ile kuonja ile, yaani hata uambie kwamba vipi, kuna sukari nyingi au kuna chumvi nyingi au kuna pilipili chakula hiki au kuna hivi, hajui chochote. Yeye akitafuna kama anatafuna makambakamba tu basi, yasiokuwa na ladha yote, hayamjengei hisia katika mwili wake. Lakini pia kugusa, la mwisho, mtu aliyerogwa uchawi wa nywele anaweza akapotea hawasi yake ya kugusa. Hii ngozi hii iliyoko hapa kwenye kiganja cha mkono ina hisia kali sana, yani sana, yani ukigusa kitu tayari hata kama hujakiona kina michuniko chuniko au ni softi, kina mikwaruzo, unajua kupitia ngozi yako hii. Sasa hawasi tano zinaweza zikafa kwa sababu tu karogwa uchawi wa nini? Wa nywele. Dalili ya tano ya mtu kujitambua kwamba amerogwa uchawi wa nywele, tunasema sukari mustasia. Ni mtu utamkuta ana sukari isiyotibika, kaishatibia sukari we mpaka kachoka. Kumbe sukari hiyo ni sukari ya kutengeneza tu, mzee wangu. Jipatie dawa yako, inaitwa uchawi wa nywele. Lakini pia dalili nyingine tunasema mawe ya figo. Watu wanatengenezewa mawe ya figo kichawi, shekhe, kwa kutumia nywele. Watu wanatengenezewa. Dalili nyingine ni kutumika maradhi ya presha kwa uchawi. Wewe utaugua presha, unasema mimi na presha mwaka wa 10 sasa. Presha gani hiyo? Mwaka wa 10. Kumbe ni presha ya kichawi. Huyu mtu akitibiwa vyema presha yake na mwisho. Ni sawa na wale ambao wanapigwa uchawi huo, halafu anaonekana kama ana ukimwi vile vile alivyokuwa mtu mwenye ukimwi, kumbe ni nywele zake zimetumika katika hali ya namna hiyo. Ungempatia dawa ya uchawi wa nywele ingeweza kwenda kuondosha maradhi hayo ya nywele. Lakini dalili ya nane tunasema ni dhiki. Mtu huyo atakuwa na dhiki ya kifuani kwake katika hali ya namna hiyo. Lakini dalili ya tisa, mtu huyo aliyerogwa uchawi wa nywele atakuwa na hisi alam hadi fi muakhir dhahri, atakuwa na hisi maumivu makali huku nyuma chini ya mgongo, tuseme makalioni, anahisi maumivu makali sana. Mtu aliyorogwa uchawi wa nywele atakuwa na dalili ya kuhisi maumivu, atakuwa na hisi nini, maumivu ya kichwa. Tena asema asudaa nisfi lhaddi, asema maumivu ya kichwa makali sana, lakini ya upande mmoja, yani kichwa, kichwa, kichwa. Dalili ya 13 ya mtu aliyerogwa uchawi wa nywele tunasema Atakuwa hapendi kabisa jambo la ndoa. Kama ni mwanamume hatakuwa anamwendea mke wake, atakuwa anashindwa tu. Kama ni mke atakuwa hawezi kukutana na mumewe, anajua tu ni shida, ni tabu, eh? Katika hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema subhanallah, zipo dalili ni nyingi sana za uchawi wa nywele. Almuhimu pia niseme muda umeisha, wallahi ningeweza kuendelezea. Kuna ile hafukano fil qalbi, maumivu, mapigo ya moyo yanakuwa yanaenda mbio, shurudu dhihni wal fikar, sema fikra, yani unaona kama kichwa kimevurugika vile, unasema kwani mimi kuna shida gani kichwani? Yote haya ni yani, yapo mengi sana yanamjulisha mtu aliyerogwa uchawi kwa kutumia nywele zake mwenyewe. Mimi niseme nyumba ya tiba na dua na Shekhe Khamisi Suleimani tuko tayari kukusaidia kwa idhini yake Rahmani. Jipatie dawa ya kuondosha uchawi wa nywele katika mwili wako. Tupo Dar es Salaam. Wewe kwa eneo hilo ni rahisi kutupata. Wewe ulioko mikoani, niambie ni mkoa gani ulipo, nitakufikishia. Na wale mliopo nchi za nje, niambie tu, pengine unachohangaikia huko, maradhi yanayokusumbua huko ughaibuni, huko Ulaya, sijui Amerika, Arabuni, kumbe asili yake ulitoka naye huku kwa Afrika. Watu washakuchukua nywele zamani za kale, wewe ukasema mimi nimewakimbia nipo huku. Sasa ndio unaanza kuugua maradhi yasiyojulikana, umeshatibiwa huko mpaka madaktari sasa washaanza kukuchoka. Pata dawa yako inaitwa uchawi wa nywele. Hii itaenda kuondosha athari zote inshallah. Nikwambie, nyumba ya tiba na dua, sisi tunatibia kwa dawa za sunna za mimea, lakini pia tunatibia kwa kuombea dua. Njoo ndani ya nyumba ya dua utibiwe, njoo ndani ya nyumba ya tiba na dua uombewe dua inshallah. Nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.